Jumatatu insha Allah, sema insha Allah. Kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuwaaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani ameachwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Sijui mmenielewa?
Maana wachane na tetesi tetesi.
Kwa hiyo mwenye Simba app ndo ambaye atakuwa na uhalali wa kupata taarifa za Simba Sports. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, ndugu yangu, Idi el Adha, Idi ya kuchinja Jumatatu insha Allah, na sisi tunaanza kusitumia neno kuchinja, tunaanza kutangaza wale wote ambao tunaachana nao.
Ndo kuchinja sasa.
Kuchinja neno baya. Kuchinja ni kama vile unamchinja adui yako
Lakini ni siku ya ni Idi ya kuchinja na mnaanza kazi kwenye sikukuu hiyo sasa.
tu. Msiniingize mkenge. Sisi hatuchinji, ila tunawa na tena
Taa hizo.
hatumwi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji, hey, wewe bana unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple. Ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri.
Hakuna kubageni.
Hakuna negotiations. Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. Alright. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa.
Kutoka hapa Afrika sema.
Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season. Mohamed Dewji.
Ahmed.
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatuongea muda mrefu eh?
Sana.
Mmenimiss
Sana sana.
Sana.
eh?
Ulikuwa kimya.
Mbona mniambii sasa?
Tumekumisi sana.
Eh?
Tumekumisi.
Sipokei simu kweli, nimepumzika. Nilikuwa nimekwenda likizo Norway.
Ah.
Musoma nimeenda juzi nimerudi, ila kabla hapo nilikuwa Norway. Mimi sio mtu wa kuposti posti, huwezi kuona mambo yangu binafsi. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, jiandaeni. Tumechoka kudhalilika na tumechoka kusimangwa, na ndio maana unaona tajiri mwenyewe ameingia front kuhakikisha kwamba anasimamia Simba sasa. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana Simba, sasa tuwe watulivu, sasa tuwe wapole, sasa tuwe na subira, tuone mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika kwa vitendo. Kelele kelele na nini, hebu tutulie, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Simba yetu. Naam.
Semaji, lakini
Kufanya safari hii ndugu zanguni sio bahatisha nduruti. Usajili tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yaani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda subiri subiri akae subiri azoee, yaani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaoondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani ya. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha.
Labda mnawaambia nini na nyinyi mna kauli yenu?
Kejeli, vicheko, dharau, kuchukuliana poa, vyote hivyo ndivyo vimemrudisha Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Do you understand my point? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vimemfanya tajiri Mohamed Dewji aamue kurejea mwenyewe kwenye usukani, na wao wanajua miaka 4 ambayo tajiri Amekaa pale kwenye kiti cha bodi ya wakurugenzi, wanajua amefanyaje. Mohamed Dewji ameipeleka Simba, ameiweza Simba kuchukua ubingwa mara 4 mtawa, miaka 4 bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti, miaka 4 ubingwa. Huyo mtu ninayekuzungumzia hapa amerudi kwenye kiti chake. Unajua manake brother?
Yes.
Unajua eh?
Yes.
Manake ni kwamba anakuja kuirejesha Simba katika ubora na makali. Kwa hiyo vicheko, kejeli, dharau, mwisho wake. Yaani hichi kipindi cha kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8 kabla ligi haijaanza ndio mwisho wa vicheko na dharau. Baada hapo heshima itarudi mjini.
Semaji, moja ya komenti yako labda nilizungumza mara baada ya kuona mwenyekiti Try mpaka
Maswali yako mengi sana ulimpania. Hivi ninyi mmeshawahi kumuona Mohamed Dewji? Wengi naona ni vijana wadogo wadogo.
Ashe
Wewe Sada umemuona, wewe umekwepa mishahara mingi.
Alikuwa mbunge wangu huyo.
Alikuwa mbunge wako.
Nimefaidi sana makombe yake.
Nyinyi mmeshamuona Mohamed Dewji? Jirani yako wapi?
jirani yake nakaa naye kule kule mtaani.
Wapi? Mohamed Dewji anaishi Abu Dhabi, wewe unasema habari za Bonyoko hapa. Ndugu zanguni, Salim, kwa nini?
Liongo hili.
Kauli yako umesema walioumia waumie, waliofurahi wafurahi.
Mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu. Jambo lolote kwenye jamii huwa lina mitazamo miwili. Kuna wanaofurahi na kuna wanaochukia. Hata ukifa my brother, kuna mtu atafurahi, anaweza asiseme, lakini afadhali ile mwewe ukafa. Ndio dunia ilivyo. Usifikiri watu wote wanakupenda watakuchekea, kuna wengine watafurahi kifo chako. Kwa hiyo kuna watu wamefurahi Try Again kujiuzulu, kuna watu wamehuzunika Try Again kujiuzulu, lakini Try Again amejiuzulu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Na sisi kama wana Simba, badala ya kufurahi na badala ya kuhuzunika, tuangalie the main target na the main point ya Try Again kujiuzulu ni kwa maslahi ya Simba Sports. Anaipenda Simba Sports Club, anaitakia mema Simba Sports Club, na ndio maana akaamua kujiuzulu. Nini tunapaswa kufanya na Simba ni kusimama na kile ambacho kinatuunganisha sisi, ambacho ni Simba Sports Club. Sisi wote hapa tumekutanishwa na Simba Sports. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kila tunachofanya Simba isogee mbele. Kwa hiyo ya mwenyekiti ya nani yote tuachane nayo, na sasa tusimame kuhakikisha kwamba tunaipigania. Ndugu zanguni wana Simba, ushindani na upinzani ni mkubwa mno. Kama tutaendelea na makelele mengi badala ya kukaa na kutengeneza Simba yetu, manake ni kwamba tunajichimbia kaburi sisi wenyewe. Tutulie wana Simba, tayari mabadiliko yameshafanyika, wameshaingia viongozi wakubwa. Sasa tuangalie ni kwa namna gani Simba yetu inasonga mbele.